Ujinga.
Nataka ninyonge haka kamutu.
Wewe wachana na mzee.
Nataka nikanyonge haka
Mzee shida yake ni gani wewe?
ngoja.
Huyu wewe ni wa wapi wewe?
Nikunyonge. Nikunyonge mimi. Eh?
Picha, wachana tabia zenye unafanya hizi.
Eh? Eh?
Wewe unacheza nani?
Mzee piga yeye.
Yeah?
Eh?
Yeah?
Mzee piga yeye.
Kito! Kito niachilie.
Unanijua mimi?
Hebu niachilie.
Mzee piga yeye.
Yeah?
Wewe tutakuona.
Kito, hebu niachilie.
Unanijua mimi?
Niachilie ninyonge haka kamutu.
Unataka kuni. Unacheza nani?
Unataka sasa? Eh?
Unacheza nani?
Ai!
Mzee piga yeye.
Eh!
Piga yeye.
Unacheza nani? Hmm?
Eh! Kito!
Unacheza nani?
Kito!
Yeah?
Sikuachili.
Kito niachilie.
Unacheza nani?
Ai!
Sikuachili.
Yeah?
Ai! Kito! Kito nishika nichapwe.
Yeah?
Mzee piga yeye.
Hmm?
Umenije. Eh!
Umenizoea sana wewe.
Eh! Eh!
Mzee piga yeye.
Yeah?
Eh!
Wacha nimchape huyu.
Eh!
Yeah?
Eh! Eh!
Mzee piga hiyo
Umenizoea sana.
Sawa.
matako.
Ai!
Umenizoea sana.
Matako kabisa.
Yeah?
Niachilie Kito.
Umenizoea sana.
Kito niachilie.
Kuachili, kuachili.
Wewe. Wacha kucheza
Niachilie huyu mzee ni mjenge.
Nataka ushike adabu.
mimi. Mahali. Juzi hapa alinitukana sana. Nasema ati mimi nataka kuchukua msichana wake. Hiyo ni nini hiyo? Mimi ni mtu wa kuongelezwa mambo kama hayo.
Labda aliona mtoto amekuja akafikiria.
Akafikiria nini? Mimi kunifikiria mambo
Yes, my people, my True K family, my world, my fraternity. Oh, all the True K fraternity. Yes, that is the word. A friend of mine told me to use that word, okay? So, I'm still here with Mr. DCI. Mzee mzima, usiogope. Na tuko hapa na mama yetu. Aki mama, unajua the more unaendelea kuzeeka, the more unaendelea kuwa mrembo. Yaani wewe, watu wakizeeka, nasikia mnabisha huko. Ambia nani amfungulie mlango akuje. Ni governor eh?
Ya, ni gavana.
Mzee mzima. Mzee mwenyewe. Hey!
mimi mwenyewe.
Kiongozi. Eh?
Yes.
Yes, umekujia mali yako.
Nakuja kwa mali yangu, sio ni hang my baby. Baby.
Nataka kuhug. Hebu acha nikuweke mic kwanza tusikie. Ehe.
Kidwa ni.
Kendo wako.
Sio ni hang. Wacha nikae na kidwani hapa.
Yes. Mzee, karibu sana. Tumekuwa na siku mrefu kidogo.
Aha.
Mimi especially mimi kutoka jana wakati tumekuwa na wewe sijatoka kwa hii ofisi. Kwa hivyo nimekuwa na bwana DCI hapa na mama.
Ah.
Mama, sasa tukaribishe mzee kidogo, muongee kidogo.
Karibu sana.
Asante. Niambie.
Tuko hapa, tulikuwa tunaongea na our DCI. Tunajua ni mtu wetu. Na ndio nimekuita kwa sababu kuna mambo tulikuwa tunaongea, akona unajua vile anapitia shida, hata mtoto alikuambia. Ndio tulikuwa tunataka kuja ndio tuongee.
Sasa ni mambo gani umeniletea DCI?
Mtu wetu.
Ah, usiniletee mambo ya DCI.
Governor, governor, governor,
Unajua vile alinifanyia.
Alikufanyia aje?
governor,
Wewe badala ya uangalie ile mambo yetu tunaongea, urudi kwa nyumba unaniletea mambo ya
governor.
Sasa
mzee. Kwa nini
Mimi
huyu ni mtu
unaniletea mambo ya mtu kama huyu?
nimekuja kukuomba msamaha kama
wetu kutoka watoto si tumekaa na yeye.
Huyu mtu amenifanyia mambo mabaya.
nilikukosea. Kama governor,
Mimi sitaki mambo yake.
Sasa na si ulisema umechange. Sasa kama mtu amechange, si usaidie mtu.
Hapana, hapana, hapana. Wewe usiniletee mambo kama hiyo ya kuleta mtu kama huyu.
governor, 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 mimi governor, wewe ni mzazi kama
Yaani unataka nirudi nyumbani lakini hujachange.
Huyu mtu ameniharibia jina, amezungumza mambo mengi sana.
governor, wewe ni mzazi kama mimi, wewe ni mzazi kama mimi, tafadhali tu vitu
Hajaharibu jina. Unajua wewe ndio
Mpaka
zangu mimi naomba
umekosana naye.
ikafika mahali juzi hapa alinitukana sana, nasema ati mimi nataka kuchukua msichana wake. Hiyo ni nini hiyo? Mimi ni mtu wa kuongelezwa mambo kama hayo.
Labda aliona mtoto amekuja akafikiria.
Akafikiria nini? Mimi kunifikiria mambo kama yale, mimi sitaki.
governor, okay,
Mimi nikiwa gavana, hii ni kuniaibisha na kunikosea heshima.
Lakini mtu anakoseanga na
mimi naomba msamaha,
Kwani hauna akili wewe?
ai, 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 ai.
naomba msamaha bwana governor,
Unanikosea heshima. Unaniambia nataka kushika mtoto wako.
Sasa
bwana governor, naomba msamaha.
Na wewe unaanza kusema hapa, unaanza kumshika mtoto.
Naomba msamaha,
Kwani unataka namna gani?
Lazima ningemshika mkono kwa sababu saa hiyo ulikuwa umefungwa mawazo.
naomba msamaha kama nimekosea bwana governor.
So hata mimi ningeingililia na niulize unafanya nini na mtoto wa DCI?
Mimi siwezi kukubali mambo kama haya.
Mzee,
Sasa tumekuja kusota.
Maana nimefika mahali na ninasikia uchungu sana kwa sababu ya matusi ile amenitusi,
mzee, ninaomba basi niongee kidogo. Mzee, mzee, mzee.
Sasa si hata umenifanya mambo mengi na unataka msamaha.
amezungumza mambo mengi, sijui alitoa wapi.
Na mi naomba niongee kidogo tu kwa sababu muko kwa ofisi yangu, ningeomba tu. DCI hapa ako na makubwa anayepitia. Alikuja kuomba msaada, akakuja kuomba mama, na yeye akapatikana mama, akawa pia yeye ako chini, hawezi msaidia. Kwa hivyo mama akasema kwa sababu saizi chance ni kubwa ya kurudiana pale, mrudi mlee watoto, mrudi mkue poa. Akasema akikupigia hautamwangusha.
Mimi siwezi kukubaliana na hiyo je,
Gai.
Kwa nini?
kwa sababu huyu mtu amenidharau sana,
Gai.
Wapi hapo?
kuniongeleza mambo mabaya, mambo machafu, akaongea mambo mengi sana.
Gavana, unajua wewe ni mzazi kama mimi.
So pe nafasi basi aongee.
Mimi nataka ateseke mpaka apate akili, mpaka awe na adabu, aache kuzungumzia watu wakubwa mambo kama hayo.
Eh, jameni.
Yaani amenidharau
Gavana, mimi nimekuja
Gai. Ateseke. Aendelee tu kuteseka na bibi yake alikuwa hospitali.
kukuomba radhi.
yeye
Unaona?
Na mtoto ulisikia kikubleed.
Nimekuja kuomba kama naomba msamaha gavana.
mpaka apate adabu.
Hata
Si ati nini, nakuomba
Mimi siwezi kubali mambo kama haya.
ati usiende.
msamaha. Nisikize tu tafadhali.
Gai.
Mimi usinishike,
Governor.
Naomba kama unaweza nirudisha kazi, nirudishe kazi, mimi sitakusumbua tena.
Wacha nikuite governor vile unaitwa.
ninasikia baya.
Naomba nakuomba msamaha.
Wewe hata haujarudi kwa nyumba unaanza kuniunganisha kuniletea mambo kama haya. Kwani uko na mpango gani?
Lakini mzee anaomba tu.
Gavana, kuna vitu zangu
Naona hapa kuna mipango mibaya.
Naomba tu, naomba tu mrudishe job. Sasa watoto ndio hao, mtoto alikulilia, bibi yake ni mgonjwa.
Mimi siwezi kubali kwa sababu mpaka abadilishe hiyo tabia.
Sasa wewe nani unajua Mungu? Ni nini mbaya?
tafadhali kama ushikwa tu na roho ni mwepesi kwako tu uangalie.
Siwezi, siwezi, siwezi. Kama maana
Gavana, tumefanya kazi miaka
Aki na vile nimesema
mimi
mingi na wewe.
nikuite na furaha.
Tumefanya
Ati
nimekasirika sana,
kazi miaka mingi na wewe.
juu sasa umeanza kurudisha furaha, utarudisha mtu wetu job.
nimekasirika sana, siwezi kurudisha huyu.
Hey.
Huyu ukimrudisha kazi, siwezi kumrudisha.
Guy, kwani kuna hasira gani?
Hey.
Huyu ni mtu ambaye amenifanyia mambo mengi sana, hata na mipango mibaya,
Kitu. Haya basi.
Wacha kuangalia mabaya, tafadhali kuna mazuri mingi nimefanya.
mpaka akaleta watu wengine. Alikuwa anaongea juzi, alikuwa anaongea mambo matope hapa, hata alikuwa anasema mimi, hata mimi ni washaka huyu mtu huyu.
Gavana, Derrick akipotea mimi ndio nilikunini nikaenda nikakupatia.
Alisema ni Shakahola.
Yeye aliongea mambo kama haya hapa na mambo mengine mengi,
Alisema ni Shakahola wakati alikukuta na mtoto.
si ndio?
Si unajua labda ni hiyo mtu anakukasirikanga, unaongea anything.
Sasa anakasirika, anakosa kuniheshimu.
Lakini mzee, si umekuwa ukiitwa Master of Masters. Kila mtu alikuwa anashangaa.
Nani?
Si hata wewe mama umekuwa hiyo nini?
Hiyo ni mambo ya uvumi, mambo ya watu.
Okay, mzee, wacha nikuulize apart from tuachane na kazi.
Sasa wewe ukisikia ninatukanwa,
Oya. Sawa basi.
Hey.
unashikana na hayo mambo, unakuwa na unaungana na wale wanatukana.
Ona. Ona. Mzee, basi ona mzee, nisikize mimi basi.
Sijashikana na wao. Ni DC amenipiga
Sikiza mzee.
Tafadhali
Mzee.
kanirequest nikuite.
mimi nimekuja
Mzee, please, ona.
Mimi siwezi kubali.
kukuomba wewe msamaha.
Nisikize mimi basi.
Guy.
Mimi namuombea on his behalf. Ako na mama.
Inaonekana nyinyi muko sawa, mumeshikana.
Mzee, mzee sikiza. Sikiza, mimi nisikize please.
Mimi
Acha nimuombe yeye.
Sasa hutaki kunisikiza babe.
Ukumbuke mazuri yenye nimefanya, wacha kuweka vitu zingine mabaya.
Sawa? Mzee.
mimi sitaki mambo mengi.
Hutaki kunisikiza hata mimi.
Ona.
Unaona Baba Derrick, Baba Derrick, ukikuwa na shida ya Derrick,
Hata wewe mpaka urudi kwa nyumba, mpaka urudi kwa nyumba ndio tujue vile tutafanya.
Baba Derrick,
Lakini kama hakuja kuwa hivyo, hata mimi nasikia mawazo yangu
Baba Derrick, Baba Derrick, Baba Derrick,
Sasa nikirudi kwa nyumba utamrudisha job?
So acha tumsikize basi.
tutasukumusa. Sasa wewe haujarudi kwa nyumba na bado unashika mambo mengine hapa.
Msikize basi. Msikize tu basi. Na kuomba basi tumsikize tu basi vile anaongea. Hebu mwambie.
Naongee sasa.
Baba Derrick, tumekuwa na wewe ndugu, hata tukikuwa kwa shida nimekuwa nikikusaidia kwa nini zangu. Usiangalie tu mabaya because tulikuwa tumepitana kidogo.
Una huruma haki.
Watu kwa maisha, watu wanapitana.
Lakini ulibadilika.
Mimi sikubadilika,
Nani alibadilika kati yako na yeye?
Ulikuwa mzuri lakini ulibadilika. Yaani unamtetea.
mimi kitu nakuomba tu ni kitu moja.
Unamtetea, inaonekana hapa kuna mambo mko naye.
Kitu naomba ni kitu moja.
Sasa kama unamtetea we uko badili wapi?
Unajua uko na connection huko bwana Baba Derrick, uko na connection huko. Kama unaweza tu nirudisha kazi, nirudi. Mi naomba.
Yaani amekupigia mpaka
Mimi sitaki.
Yeah.
magoti Gai.
Hata ukinipigia magoti mimi sitaki kuongea na mtu.
Kwani mmekuwa na roho gani Baba Derrick?
Ni kuwa na roho nyepesi tafadhali.
Sitaki kuongea.
Na kuomba
Sitaki.
Usiende tafadhali Gai,
ukuwe na roho nyepesi.
Mimi nasikia vibaya sana.
Kaa chini.
Sasa Baba Derrick, tumekuja tuongee.
Gai.
Tu tafadhali.
Tunaongea nini?
Hey, hey.
Unaona?
Taongea nini mtu ambaye ananidharau anasema mimi msichana wake?
Sijakudharau mimi.
Mzee.
Sijakudharau mimi.
Hiyo ni aibu, ni kuniaibisha
Pole. Kama nilikukosea pole na kuomba msamaha.
na kunikosea heshima.
Mimi nakuomba msamaha tu tafadhali.
Si amekuomba msamaha.
Unaona?
Anaharibu jina langu sana.
Mzee, wacha nikuongeleshe on his behalf. Hata mimi nitaweza kukupigia magoti.
Mimi nasikia vibaya
Tafadhali.
Na si tupige sisi wote.
sana.
Mama usipige, mama usipige, mama usipige.
Guy, mimi nitaweza kupiga. Unajua huyu mtu
Please.
Sasa wewe unapiga magoti nikiwa nani?
Ile kitu tunakuomba tu kitu moja.
Uko upande wa
Hapana,
Tafadhali.
Si upande wa hawa, huyu mtu ametufanyia kazi sana.
mzee,
Watoto wanateseka, bibi yake ako
tunakuomba tu kitu moja.
inaonekana wewe hata umebadilika.
hospitali.
Badala ya kuja kwa nyumba unaniambia mambo mengi hapa.
Kitu moja tu mimi nakuomba.
Unajua hata wewe ufanyi vizuri.
Unajua ameniita na kaniambia nikuambie umrudishe kazi.
Amekuita nini?
Singekosa kukuita juu huyu mtu tumetoana mbali. Si hata mtu kumbuka kule watu wametoana.
Hata kitu yenye anaomba sana, hata sio kazi. Ni umsaidie tu hata na pesa tu kidogo, aende atoe nini?
Anaomba nini? Hapana, saa hii
Atoe tu bibi yake hospitali na mtoto arudi
Kai, mpaka bibi
sitamsaidia.
shuleni.
akiwa hospitali huwezi kumsupport.
Saa hii siwezi.
Jameni.
Mpaka akuwe na adabu.
Na si amekupigia magoti.
Maana amekosa kuniheshimu.
Nimejirudisha chini na kuomba msamaha Baba Derrick, kama ni najua penye nilikukosea, penye tulipitana.
Kai.
Sisi ni binadamu, lazima watu wapitane kidogo, lakini si hivyo.
Hii mambo lazima ikaliwe chini. Lakini sio leo, ikaliwe chini, isijulikane ni nini kinaendelea.
Utamsaidia mpaka na pesa. Hata kama utamrudisha nini kazi.
Jameni,
Hiyo mambo mimi haijaniingia. Mimi nasikia vibaya sana.
Mwathani Jesus. Gai.
Mimi siwezi kufurahia mambo kama haya.
Hii roho haukukuwa nayo. Umekuwa ukisaidia watu. Ni nini mbaya?
Washa kuniambia unataka kusema niko na roho gani?
Nasema sasa hii ya huruma. Kwani huruma imeenda wapi?
Wewe tunazungumza mambo ya kurudi kwa nyumba. Usiniletee mambo mengi. So unaona umebeba mambo hata ya DCI, umebeba unakuja kuniletea badala ya urudi kwa nyumba.
Sisi wote ni wako, amekuwa akikufanyia kazi.
Tafadhali.
Hapana. Mimi ninasikia vibaya na mimi siwezi kutaka tabia kama hii.
Si umsamehe.
Mimi nasikia
Nilikuwa naomba kazi, kama unaweza nirudisha kazi tu, Baba Derrick. Najua uko na uwezo. Tumefanya naye kazi miaka mingi na najua uko na uwezo ya kunirudisha kazi. Familia yangu inateseka, tafadhali tu kama uone.
lazima urekebishe hiyo tabia.
Ati mtoto
Nimerekebisha.
amerudi shule.
Juzi karibu anipige huyu. Alafu unaniambia nimrudishe kazi.
Unajua mtu anakoseanga, lakini akikuja kuomba msamaha unamsamehe.
Hapana.
Si hata Bible inasemanga nini, usamehe mtu 7 by times times.
Mtu ukijua vile alinifanyia
7 times 77.
Nataka aseme juu anajua Bible.
mpaka anatengeneza vile atanimaliza huyu.
Hapana.
Sijai kutengeneza penye nitakumaliza.
Huyu
Mimi
Alikosa kukumaliza
wa
sijai kuwa na shughuli ya kukumaliza.
kitambo, ni wewe Gachungwa tayari kuwa na kudanganya.
Bwana,
huyu alikuwa na mipango mibaya.
Hapana.
Sijai kuwa na shughuli ya kukumaliza Baba Derrick.
Na alikuwa ananiita, hata walikuwa na watu wengine wanakuja na wao.
Unaona? Sijai kuwa na shughuli ya kukumaliza mimi.
Na wewe unaanza kusikia maneno yake.
Unajua ni kule tumetoana na huyu mtu.
Sasa hata kama mmetoana bali, mtu ambaye anataka kuua bwana yako.
Baba Derrick saa zile alipotea, mimi ndio nilienda nikakutafutia mpaka tupate Derrick penye huko
Na si amekuja kuomba msamaha. Tukapata Derrick, mambo mengi amekufanyia.
Hiyo mambo hainiingii.
Ai, jameni, kuwa tuna roho kidogo ya utu.
Nasikia hainiingii.
Sasa unakasirika juu alikuwa anatusaidia hata ku investigate mambo ya mwalimu na nini.
Haniingii kwa sababu mimi nimepata aibu sana kwa sababu ya huyu. Na nikaona hata watu hawaniheshimu.
Na mimi unaniambia nirudi kwa nyumba, kwa hivyo hata hujabadilika. Hujabadilika kama huwezi ukamrudisha kwa kazi, haujabadilika.
Kwa nini unamtetea hivi?
Hey, mimi naomba msamaha Baba Derrick.
Kwa sababu ni mtu wako. Ai, watoto, mtoto anafukuzwa.
Kama tu uko na utu, watu tafadhali wewe ndio usinifungie njia hivyo kabisa. Unaweza nifungulia nirudi kazi tu, hiyo ndio naomba kwa muhimu, cha muhimu.
Hiyo maneno sana haiwezi,
Saa hizi hata Lin alikuwa hapa, Lin anataka kurudishwa tena kwa nyumba.
kwa sababu hata huyu hata rudi kwa nyumba.
Headmaster anasema kama sita nani atafanya mtihani atamtuma kwa nyumba, na wako na end term ya exam inaelekea kufanyika.
Hiyo mambo hatuwezi kufanya, haiwezekani.
Wacha kuunganisha mambo yangu na hii. Mambo yetu ni kando na hii ni kando.
Lazima niunganishe kwa sababu wewe ndio umeniita. Wewe ndio sio umeniita hapa.
Baba Derrick, Baba Derrick,
Nimekuita Kwa sababu mtoto yule
Kwani ulikuwa
wewe ni
mwingine
unaniita ili uniletee mambo kama haya?
mzazi kama mimi. Baba Derrick, wewe ni mzazi kama mimi.
si nirudishe tu.
Hata kama si mimi, niangalie watoto.
Hebu nikwambie kama akina Joy walifukuzwa hivyo ungesikia, lakini wewe haujui shida ni nini.
Unaona?
Shida iko, sisi tumelelewa na shida, ninajua.
Mimi nasikia vibaya, nasikia vibaya sana. Mi nasumbuliwa na mambo ya mama, alafu tena ya DCI naye inakuja. Kwani mnataka niende wapi? Mnaniharibikishwa. Juzi ndio nilikuwa nazungumza mambo ya Gachagua. Sasa wewe nimekuleta urudi kwa nyumba, hutaki kurudi.
Acha kumwita Gachungwa, ukimwita Gachungwa nasikia temperature inapanda. Ai.
Oh, unapanda.
Hey.
Ukimwita Gachungwa unamwita bado unatumia hiyo jina.
Je, kama hapa imeshindikana.
Huwezi ukasema kimwanamke hicho.
Hata mimi napandwa na hasira wakati naona mambo kama haya.
Ni kama imeshindikana.
Sasa mzee, hautaweza kumsaidia?
Guy, haki.
Please tu, hautaweza
Na usinitajie hiyo Gachagua tena,
Sino unasema Gachungwa na bado unamuita Gachungwa. Huwezi ukamuita hata jina yake.
usinitajie hiyo mambo hiyo, mimi sitaki kusikia.
Lakini
Na unataka tu nirudi kwa nyumba ukiitana Gachungwa.
Na hata wewe sitaki kuniletea maneno ya DCI tena.
DCI mrudishe job.
Sitaki.
Mrudishe ama msaidie na pesa kama hutaki aende.
Ningekuwa mtu mbaya, huyo Gachagua wako alikuja, alikuwa ametaka kunilipa
Hizo pesa ya nani?
Si yako.
niende ni
Pesa yangu ni ya kwenda nikipeana. Ai,
Hey.
Ati na nilikuwa nadhani ati umechange.
haiwezekani. Mimi pesa yangu sio ya kupeana hivi. Napeana kwa mpango.
Je, kama ningejua mimi singemuita yake.
Hey.
Napeana kwa mpango. Mambo kama haya mimi sitaki.
sasa ujue mzee, mama itakuwa ngumu kwake kurudi kwa sababu wewe unataka arudi na huwezi hata msaidia hata kidogo.
Ni mambo ya upuzi mnanitia. Sasa kama yeye anataka kurudi, asiniletee mambo mengi, arudi na achane na mambo mengi.
Ha?
Mambo mengi ya kukwambia
Sasa kama hutaki kurudi, unataka kunibebea mambo, kuniletea mambo gani?
DCI. DCI. Acha nikwambie kitu. Kuna kitu moja unafaa uelewe. Hata kama ni nini.
Guy.
Mimi naenda, sitaki mambo.
Mzee, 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 please, please tu, nakuomba.
Guy. Guy.
Mzee, please tu, please, nakuomba.
Haya. Hata umeniacha.
Please tu.
Mimi sitaki mambo ya
Msikize tu, msikize hata kidogo.
huyu hasikii.
Msikize tu kenye anakuambia hata kama ni nini.
Naongea naye hasikii.
Imagine tu ni hata mtoto arudi shule basi peke yake.
Mimi sitaki mambo.
Hata kama ni 20,000 peke yake.
Na nakwambia, je, hii mambo sitaki mpaka mama arudi nyumbani ndio tutaongea hii mambo.
Sawa, saidia na hii. Asante.
Hey. Naona amekataa. Roho imekuwa ngumu kabisa. Sijui itafanyaje.
We. Unajua nimestuka.
Nilifikiria maybe ukiongea na yeye atasikiza kidogo.
Unajua nimestuka. Kai. Yaani amekataa. Siamini. Siamini. We. Hey. We. Guy. Yeah.
Sijali lakini bro. Mungu yuko na Mungu ni mkubwa siku zote. Sawa.
Sawa.
Mama, tumeona umejaribu mahali penye ungeweza. Lakini advice moja ungeweza kumwacha nayo.
We. Mimi ningekuomba ujiangalie, usikuwe na stress. Najua uko na mambo mengi na unafikiri, lakini mwili ni muhimu, afya. Utaweza kufikiria uanze kuwa na high blood pressure, diabetes, na unajua hiyo it is not a cure diseases. Kwa hivyo jiangalie tu na uamini Mungu tu, na usikunywe, wachana na pombe. Juu hata ukikunywa sasa, saa zingine unakunywa ati ndio umalize stress, asubuhi bado utakuwa na hiyo nini stress. Kwa hivyo na uamini tu Mungu, Mungu atakusaidia, atakusaidia na tutapigana vita na hii mambo itakuwa sawa. Kwa hivyo usijali, Mungu yuko na atakusaidia. Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa, my people, DCI. Sema tu kitu kimoja tu pale, maybe watu wakusikie. Kitu moja tunaweza ambia watu.
Sina kitu cha kusema. Niko sasa akili imehang tangu nifikirie maybe atasikia nini yangu, Juu mimi najua yake ni simu tu mbili tatu na nitakuwa nimerudishwa kazi.
Usijali. Bible inasema anayetumainia mwanadamu amefanya nini?
Amelaaniwa.
Amelaaniwa. Kwa hivyo hata kama huyu ni mwanadamu, lakini si kuna Mungu, Mungu atakutetea.
Amen.
Amen.
Amen. Tutakuacha na hiyo word ya anayetumainia mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo sisi wote ni kujituma na kumsaidia na kumwogopa na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Asante sana my people. Be blessed and have a wonderful and beautiful, whether it's evening or a good night or a whatever, it will be that way. Thank you and be blessed. Asante.